Okay, leo bana nimeona kwenye pitapita zangu nije niwaelezee juu ya umuhimu wa mazoezi katika tendo la ndoa.
Ah, okay.
Haya mazoezi ambayo yanafanywa kwa ajili ya kuboresha misuli ya kiuno na sehemu za chini ya kiuno yanaitwa mazoezi ya Kegel. Kegel ndio jina la mazoezi ambayo yanasaidia kuongeza hamu ya tendo la ndoa.
Ah, okay.
Kwa hiyo mazoezi haya yanahusisha sana viungo vinavyoanzia kwenye kiuno na misuli na pia mzunguko wa damu unaoanzia hapo kushuka chini, kwa sababu unaambiwa pasipo kufanya mazoezi haya kunaweza kusababisha kutoridhika katika tendo, kutokuweza kufanya control ya kibofu cha mkojo, kwa sababu kuna watu hawawezi kubana mkojo kwa muda mrefu na nini, watu wana matatizo hayo pia.
Ah, okay. Ah, okay.
Na pia kuna kuwahi kufika mwanaume na nini. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo watu hawazijui zinaweza kusababishwa na kuto kufanya aina hiyo ya mazoezi.
Ah, okay.
Yeah, kwa sababu pia haimfanyi mtu kuwa anafurahi. Unakuta mtu mwingine anakwambia mimi kile kitendo sikifurahi, lakini kuna wengine ehe na nini, lakini asipojua kwamba hivyo, asipojua kwamba akifanya mazoezi haya basi anaweza kuwa katika hali gani.
Kuhofia hizo atawahi kumaliza, alafu basi shemeji atamchamba na nini. Yeah.
Unatakiwa ujue kwamba neva zilizokuwa katika viungo husika vinavyotakiwa kushiriki katika mazoezi haya vinawasiliana. Sasa utajuaje kama hivi viungo vinawasiliana?
Ah, okay.
Njia mojawapo ni njia ambayo watu wengi wanaifanya lakini hawajui. Ni kile kitendo ambacho unabana haja ndogo kwa muda mrefu, afu unakuwa unaiachia kidogo kidogo, afu unaendelea kuibana. Yaani unaachia mpaka unapomalizika kabisa ile haja.
Ah, okay.
Kwa hiyo kile kitendo ukiweza kukifanya hadi mwisho, basi ile inakuashiria kwamba hapa uko tayari kuweza kufanya hayo mazoezi.
Ah, okay.
Kwa hiyo huo ni ushauri ambao nilipata kutoka kwa mtaalamu mmoja yuko hapo Kairuki. Alinielezea kwamba hicho kitendo kinasaidia wewe kujua kwamba uko tayari kuweza kuanza kufanya mazoezi hayo.